Okay, vile mnajua ni Gaucho. Mwanasoja wa Raila na broad base. Iko kitu nimeona juzi jana watu wakilia na jina ya Duale. Mimi Duale hatujai kuwa close na Aden Duale. But nataka nipongeze Aden Duale kwa kusema ukweli. Iko watu wamechukua hiyo kitu ya Aden Duale wanasema, oh, Aden Duale ameongea vibaya, oh, Aden Duale ametuita nyani, ametuita nyani, not nyani, ametuita fisi. So Aden Duale sio mzuri nini nini. Mimi nauliza nyinyi wale wanasema kitu Aden Duale ameongea vibaya, eti ni vibaya. Si mmeshinda mkiita Ruto hapa Kasongo, na Kasongo pia ni jina ya mnyama ama Kasongo kwangi jina ya mnyama ha? Si mlikuanga mkiita Ruto jina nini? Na si mlikuanga mkiita Raila Odinga mganga? Si mlikuanga mkiita Raila Odinga mchawi? Hasa nyinyi Duale akiita nyinyi nini na nyinyi ni ukweli mko hivyo? Kwani Duale amesema uongo? Kama mmekuwa na president watatu, mmekuwa na Kenyatta, mmekuwa na Kibaki, mmekuwa na Uhuru, alafu mnataka kusumbua Ruto eti asimalize term ya pili, akiongea hiyo umeongea mbaya. My friend, hii game plan yenyu ya kuzuia Ruto asikuwe president, my friend, Uhuru waliiba pesa na Anne Waiguru, waliiba pesa hapa Kenya na Anne Waiguru, mtu wa saluni aliamuka asubuhi kama ni tajiri, amukuita Gen Z, amukuandamana. Unaona, pesa imeibwa kwa serikali ya Uhuru mingi sana, hata za barabara mkuongea. Serikali ya Uhuru iliua watu wengi sana na mkuongea. Yeah. So sasa hii Ruto ndio mmeweka na mambo hii, mkitoka huku eti mnajaribu kuinsert kila kabila. Nataka kusema nyinyi mnaona kama Wakamba ni wajinga. Sasa hii Kalonzo mnajifanya eti sasa Sifuna ndio Sifuna, Kalonzo ndio mlidanganya na kina Kioni hapa mkienda kupeleka Kalonzo huko Ukambani. The same same strategy mlikuwa mnazungusha nayo Raila Odinga ndio mnazungusha nao watu hao watu wengine. Mkakuja hapa mkaweka Matiang'i na kiburi. Mkaweka Matiang'i ya kwamba John Jubilee asianze chama ya Kisii. Mkaweka ya kwamba sasa Matiang'i anapigana na kina Simba Arati, anapigana na kina Osoro, anapigana na wakina wale wabunge walikuwa na support William Ruto Kisii. Kumbe strategy yenu ni ya kwamba Ruto aonekane vibaya kwa region zingine na plan amuko na plan na hao viongozi wa Kisii. Amuko kuwa na plan yote na Matiang'i. Unaona? Mkazungusha Matiang'i, mkazungusha Matiang'i, kwanza mkazungusha Kalonzo mkamweka kwa bench. Juzi hapa mkazungusha Kisii, mkazungusha wa Kisii wakaanza kupigana wenyewe. Wakachukia kina Simba Arati, wakachukia wale wa support Matiang'i, wakaona wakina Simba ni wabaya, na Wasimba walishaona hao watu wanataka tu kutumia Jubilee. Kama juzi Matiang'i ambaye anataka kuwa president na chama ya Jubilee, Jubilee ilipata kura 300 Ol Kalou, na huku nao wa Kisii wanakatana Kisii Town na huko Nyamira juu ya Jubilee, chama ya Mount Kenya ni chama ya Uhuru, Uhuru peke yake. Unaona, eti ninauzwa Kisii wanaanza kuchukiana, watu wanaanza kuchukiana mpaka wakachukia sisi Wajaluo na tumekuanga nao pamoja. My friend, mkatoka kwa Matiang'i, mkakuja wakati Raila Odinga alikufa, mkamobilizia Babu watu. Oh, Babu akiingia kwa Raila Odinga kwa Karen alikuja na vijana mpaka vitu zinavunjwa kwa Raila, gym inachukuliwa vitu eti yo bila baba, after baba ni babu, after baba ni babu, na baba amekufa saa hiyo. Mkatoka naye wakina Pauline Njoroge hao wakamobilize watu wa university kutoka huko za huko KU na wapi Thika University wakajaa Kasarani, baba akipelekwa Kasarani. Ndio hiyo tena, oh, bila babu, after baba ni babu, bila babu tabu. Unaona, mkaweka babu kichwa yake kafura ya kwamba yeye ndiye anachukua kingpin ya Wajaluo na yeye ndiye anaenda kuongoza Wajaluo. Mkamzungusha, mkazungusha babu, mkazungusha babu, kumbe mlikuwa na intention yenyu. Mkamfurisha kichwa, mkamfurisha matako, akafeel ya kwamba yeye anaweza nini. Akaanza kupigana na Oburu, akaanza kupigana na Raymond Omolo, akaanza kupigana na viongozi, akaanza kupigana pia Wandayi na nini na viongozi wetu wa kina Tandi, akaanza kupigana na hao. After hiyo vita yake yote, Babu alisema na mdomo yake ya kwamba ye after baba haizi, hakuna mtu anaweza kuwa kiongozi wake. Yeye mtu atafuata next, ni yeye ndiye atafuata, yeye hawezi fuata mtu. Unaona? After hiyo mkishanguzungusha babu, mkazungusha babu mpaka babu anaweka Wajaluo wakatane wenyewe, wauane wenyewe huko Kisumu, mara Setusosi amepigwa, sijui nini afanyika, headline nini nini, anahitaji vijana Wajaluo wale wanafaa wauliwe, wale wanafaa washikwe, wale wanafaa wafanywe nini. Kumbe mlikuwa mnamzungusha tu akiona ya kwamba atakuwa party leader ama ataongoza nyinyi. Mkamalizana na yeye, mkaleta sasa Sifuna.
So sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Mmewacha Kalonzo, mmewacha Matiang'i, mmemalizana na sasa Orengo na Babu nayo mmeunganishana nayo. Mkatengeneza kitu ya kwamba eti Sifuna ndiye ako na secret ya Raila Odinga. Hiyo ni narrative mnatengeneza. Kama Sifuna angekuwa na secret ya Raila Odinga, tungepigana within. Angekubali kutoka ndani ya ODM, angekaa hapo asumwana na akina Junet na nani, angekaa hapo ndani ya chama ya ODM, lakini akakuwa anatumika ili ajifanye ya kwamba anapenda Raila Odinga kuliko kila mtu, kumbe ako na intention yake kudestroy party, na wakatumia Orengo na wakatumia Babu. Babu Orengo akifikiria yeye ni mzee atapewa party leader, Babu akafikiria yeye ni mjanja na yeye ni smart na anakuanga akimpress sana jamii ya Mount Kenya kuliko hata Wajaluo wake, akafikiria hao watamnini boss. Sahii angalieni, sahii angalieni sahii Babu anasukumwa, wanajisukuma pale. Kitu Natembeya alikuwa anafanya pale, Natembeya ako right, kwa sababu hii Linda Mwananchi ni kitu ya Mount Kenya na wanajaribu kuipush ikuwe pia ya Western Kenya, unaona my friend. Sasa leo nimeshangaa Babu akisema na mdomo yake eti na alisema vizuri, Oburu hawezi muongoza, hawezi kuwa chini ya Junet, hawezi kuwa chini ya Oburu, hawezi kuwa chini ya Wanga, na yeye hawezi ongozwa na mtu tena. Yeye party leader yake alishakufa, yeye sasa ndio party leader afuatwe. Leo Babu amesema vizuri, muende muone hiyo kitu akisema ya kwamba eti ndugu yangu Sifuna, tutembee huko, tumkimaliza Western tuende Kisii, tukitoka Kisii tuende sijui wapi, tukitoka huko tuende huko kwa Wajaluo. Sasa Babu ametuonyesha ya kwamba yeye si Mjaluo, tuende huko kwa Wajaluo ambayo yeye si Mjaluo, waende kwa Wajaluo. Unajua mimi siwezi sema ya kwamba eti muende Migori eti kwa wale watu wa, ama tuende Migori kwa watu wa Migori. Lazima niseme kujeni nyumbani Migori kwetu Rongo, tutembee na nyinyi. Yeye akasema ya kwamba Sifuna, ukisamaliza Kisii, tuende kwa Wajaluo, uende utembelee huko kwa Wajaluo. Yeye si Mjaluo. Kumbe tulikuwa tunakosea, tunafikiri yeye ni Mjaluo, ametuweka na vita, kumbe yeye si Mjaluo. Unaona? Ndio maana amealika watu waende kwa Wajaluo. Akatoka hapo akasema ya kwamba ukimaliza hapo tuende kwa Kalonzo, tukitoka kwa Kalonzo tuende Mount Kenya, tuende tukutane na Riggy G. Tuende tunini Riggy G, Riggy G Tibim, Riggy G Ria, Riggy G nini. Sasa saa hii kukiangalia statement ya Babu sasa Sifuna ni party leader wake. Na juzi akikuwa kwa redio alisema ya kwamba Fadhe Gachagua ni fadhe yake. Alisema kwa redio. Leo tena anasema Gachagua Tibim, Gachagua Ria, Gachagua Tiagas, Gachagua sakula tiagas gani? Tiagas gani Gachagua sakula? So mimi nawaambia na naambia wewe na James Orengo, sisi watu ambayo walikuwa tunafuata Oburu Odinga na tuna believe kwa kina Junet Mohamed, tuko tu sawa hapo. Lakini ni kitu mbaya mlituweka na vita ya kwamba mko na mali mnaenda na kumbe hakuna mali mnaenda. Unaona? Hakuna mali mnaenda. Hakuna mali mnaenda kabisa. Target yenu kubwa ilikuwa mchukue pesa kwa Uhuru, mdivide Luo na mdivide chama ya ODM. Unaona? Sasa hii hao watu walikuwa na divide wa Kisii, walikuwa na divide, wakajaribu kudivide wa Coast wakakataa. Wakajaribu kudivide Masai bado imekataa. Unaona? So waka succeed kudivide Luhyaland. Na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya pia. Hapa Nairobi ambayo Sifuna alipata Senate kwa sababu ya kura ya Wajaluo, Kisii, Kamba na Luo. Ndio maana alikuwa Senate. Yeye nayo leo anataka kucause Waluhya na Kisii na Luo ambao wanasimama Nairobi hii, kwa sababu anajaribu kuweka bad blood. Hao watu wanamweka ya kwamba weke bad blood between Luos na jamii yake. Mimi nataka kusema Sifuna na hiyo kikundi yenu, mtu ambaye anaweza tuweka tukue president nchi hii, kuweka Wakamba wakuwe president after William Ruto ni huyo William Ruto. Mtu anaweza fanya Waluhya wapate president ni huyo William Ruto. Mtu anaweza fanya Wajaluo wakuwe president ama wapate deputy president after Ruto ni huyo William Ruto. Ule mtu anaweza fanya Wakisii wanusie hiyo presidency ni huyo William Ruto. Ule mtu anaweza fanya Mijikenda kutoka Mombasa kina Ali Hassan Joho, Amason Kingi, mtu anaweza fanya waguze hiyo presidency ni huyo William Ruto. Mtu anaweza fanya hata Wakuria na Umasai wa feel ya kwamba anaweza kuwa president ni huyo William Ruto. Mimi nataka niwaambie hii game plan ambayo watu wa Mount Kenya wanajaribu kuchora ya kwamba eti wanajifanya Ruto ni Kasongo, Ruto sijui ni nini, sijui one term na nini. Hii ni strategy yao, lakini wako na kadi yake. Unaona? Sasa hii wanajaribu kuweka wa divide Wajaluo, wa divide ODM, wa divide watu, wa divide tribe na hao wanakwenda nini yake. Na mimi nataka kuambia William Ruto, President William Ruto, Kuwa strict, hata wale wako karibu na we, lazima kila mtu atafute kura na kila mtu akusaidie. Si mambo na kucheka sahii, si mambo na kucheka sahii, lazima usaidiwe. Na naambia watu wetu, watu wa Luo Nyanza, chukueni kura, chukueni ID. Watu wa Mombasa the same, chukueni ID. Watu wa Northeastern na Eastern, chukueni ID. Lazima tu fix hii nchi na tu make sure kwamba kila tribe wako na haki na wako na haki na kuona ya kwamba wanaweza pata president wa nchi hii. Hii president wa nchi hii haikuumbiwa tribe moja, haikuunganishiwa tribe mbili. Lazima kila tribe ionje hiyo presidency, na ule mtu anaweza tugawa na anaweza iweka ikuwe kwa kila tribe ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia watu wetu, Babu ametuonyesha yeye si Mjaluo, na Babu ametuonyesha ya kwamba target yao kubwa ilikuwa ni kuchukua pesa kwa Uhuru ili wakuje wagawe hii chama ya ODM na kugawa Wajaluo. Enough is enough. Hata kama Oburu ni mzee aje, hata kama wakina Gladys Wanga wako na weakness yao, hata kama wakina Junet wako na weakness yao, lazima turally nyuma yao, lazima turally nyuma yao. Na mimi nataka kuambia hao wengine Orengo, mtakuwa kwa book ya history, wewe na Babu Owino, kwa kutry ku make sure ya kwamba mnataka kurudisha Wajaluo waende wauliwe kwa upinzani. Mtakuwa kwa book ya history ya kwamba nyinyi ndio mlikuja kuungana ili mudestroy chama ya Raila Amolo Odinga. Tungepigana ndani, watu wangepigana ndani. Hata mimi viongozi wengine katika chama ya ODM si agree nao, lakini sisi toka ya kwamba na criticize chama yetu ambayo baba alifight for around miaka miaka mingi ili atuwekee chama, mnataka kuharibu eti nyinyi ni walinda wananchi, eti mmetoka, eti mnalinda wananchi, mnawacha chama ya Raila Odinga. Hii kitu itawacost na hii kitu itakuja, iko siku mtalipia. Na mimi naambia jamii yetu, vijana wadogo kutoka Luo Nyanza, enough is enough. Babu hayuko na sisi, hana target yetu. Babu ako na agenda ya watu wa Central ambaye anachukua pesa, unaona, kukutry kukuja kunini. Kwa nini wamepiga rally yote huko Western, hakuna mtu amekufa? Lakini Nyanza wanawekanga wakikuja hata kwa kanisa lazima watu wauane, lazima watu wafanywe sijui nini. My friend, my friend, mandugu zetu wa Nyanza, muone nini. Kwa nini wakienda Kisii pia lazima waweke watu wapigane? Lazima mfungue macho. Enough is enough. Lazima tu support President William Samoei Ruto. Na Ruto akimaliza 10 term hii miaka 10, President William Ruto, nakuomba, hii ujinga ya watu wengine wanafikiria wao ni superior katika nchi hii, lazima hii ujinga iishe. Hii ujinga waliwekwa ya kwamba eti hao ndo wanaweka president, hao ndo wanaweza toa president, hao ndo wanajua biashara, hao ndo wanaweza nini, wanaweza endesha nchi. Hii ujinga lazima iishe, ikuwe kila tribe, ikuwe ni Msai, Kisii, Wadoromo na wapi, pia wana feel ya kwamba wanaweza control hii nchi na wanaweza chukua hii nchi. Na mtu anaweza tusaidia hii kitu tutoke kwa hii nyororo ya ujinga hii ya wao watu Mount Kenya ni wewe President William Ruto. Hii ujinga ambayo familia ya Kenyatta walikuja wakaweka Wakikuyu wao, na hiyo story ya utakataka ya Mau Mau ambayo haikutusaidia sisi, ni story Mau Mau ilikuwa story ya kusaidia Wakikuyu kuchukua, Kenyatta na familia yao kuchukua shamba. Hakuna mali po alitusaidia sisi Wajaluo, sisi Wakisii, Wakamba na wapi, eti Mau Mau alitusaidia. Hakuna Mau Mau alitusaidia. Hizo story ya ujinga inafanya watu wakuwe na kiburi. Tunataka Wasomali wafeel nchi ni yao, Waborana wafeel nchi ni yao, Wakisii wafeel nchi ni yao, Wakuria the same. Na hiyo ujinga nawaambia nyinyi watu wa Coast na kila mahali, enough is enough. Lazima hao watu tuonyeshe ya kwamba nchi ni kubwa kuliko hao watu wanatuimbia ya kwamba mountain, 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 takataka, mountain ujinga. Kwani nchi ngapi hapa iko na mountain? Iko nchi ngapi iko na mountain? Hiyo jinga yao lazima, President William Ruto, enough is enough. Na mimi nakumbuka na kina Sudi, hiyo jinga yao eti Duale ameongea kitu kidogo na ameambia ukweli ya kwamba nyinyi ni hyena. Nyinyi ni hyena na nyinyi ni mafisi. Nyinyi mnatakanga tu kila kitu ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi. Takataka nyinyi. Ruto ataongoza miaka 10, mpende msipende.